Haimridhishi, na kila siku ndio nyimbo yake anaimba, na leo pia amezungumza mbele ya wageni kabisa ambao tumesikia hadharani akiwa live. Sasa mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba ile kasi inafikiwa?
Ni sahihi kwamba Mheshimiwa Rais ametamka kwa kinywa chake kwamba bado hajaridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mipango ya watendaji wake. Na hili ni kwa namna mwenyewe anavyoona mambo yanaenda. Na Mheshimiwa Rais ana kiu ya kuona kwamba wananchi wake wanapata maendeleo haraka haraka kama ambavyo aliwaahidi. Sasa sisi kama viongozi watendaji, nadhani tunapaswa kuhakikisha kwamba tunamtendea haki Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba tunapanga mipango yetu kwa kuangalia matakwa ya wananchi katika maeneo yao, lakini pia kwa kuangalia rasilimali ambazo zimewazunguka wananchi. Kama tunavyojua Zanzibar tuna rasilimali nyingi ambazo kwamba zikitumika ipasavyo zinaweza kusaidia kuleta maendeleo katika jamii zetu na kwa wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunapaswa kwenda kukaa na kuangalia zile rasilimali tulizokuwa nazo na kuzipangia mikakati ambayo itakuwa ni endelevu ya kuhakikisha kwamba tunaletea maendeleo wananchi wetu. Tuko taasisi tofauti. Tuko Wizara ya Fedha, kuna Wizara ya Uwekezaji, kuna wizara zinazohusiana na masuala ya vijana. Kwa hiyo tuna wajibu sisi watendaji sasa, kila mtu kuangalia sasa, mimi wizara yangu ama taasisi yangu imejikita katika kitu gani, na baada ya kuona kwamba imejikita katika kitu gani, sasa aangalie sasa ni rasilimali gani ambazo unaweza kuzitumia kuhakikisha kwamba nafikia malengo yale ambayo kwamba Mheshimiwa Rais anayataka tuyafikie katika nchi hii. Kwa hiyo sisi kubwa ni kupokea mafunzo ambayo tutayapata kwa siku hizi 4, na tutaangalia sasa na yale ambayo yanapaswa kufanywa katika taasisi zetu kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa mujibu wa hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo na maelekezo mbalimbali anayoyatoa, lakini pia kwa sababu tuko katika uandaaji wa bajeti ya mwaka 2022/23, basi nadhani ni muda mwafaka ambao tunapaswa kuutumia kuhakikisha kwamba tunafanya kitu ambacho ni constructive zaidi, ambacho kitalenga katika kuleta maendeleo ya wananchi.
Wengine jina lako hawakujua, mimi nakujua, akiwa utatumia wajui.
Haya, mimi naitwa Ali Salim Mata, ni ofisa mdhamini ofisi ya makamu wa pili wa Rais Pemba.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Katika kipindi hicho kuiona sasa inakwenda kama mwenyewe alivyokusudia. Tuko tayari?
Yeah, asante. Umezungumzia mipango na utekelezaji wa mipango. Nafikiri kwanza ni kuweke sawa kwamba Wizara ya Fedha haina jukumu peke yake ya kutekeleza mipango, isipokuwa inapanga na kutekeleza pamoja na wenziwe. Ni kweli Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba hajaridhishwa bado na utekelezaji wa mipango yetu. Kwamba kubwa ninachokiona ni kwamba kasi ile ambayo yeye anaitaka na ambayo sio ya yeye anayotaka, hata mipango yetu ya maendeleo inataka hivyo peke yake, sio peke yake, kwamba bado ni ndogo, na tunadhani kwamba au anadhani kwamba kuna haja sasa ya kuongeza kasi. Tuna muda mfupi sana kabla ya kufikia mwaka 2025 ambapo ahadi zake ambazo ameziahidi kwa wananchi zinatakiwa ziwe zimekamilika. Na ni kweli muda umepita, mwaka mzima umepita, mambo mengi bado hayajaonekana yakiwa yamekaa vizuri. Kwa hiyo kama kiongozi wetu anakuwa akituhimiza mara kwa mara kwamba jamani, naona spidi bado ni ndogo. Na sasa amefanya maamuzi kabisa kwamba hebu pengine tunahitaji msukumo zaidi. Kitendo cha kuandaa au ya kuunda timu maalum wanaita Delivery Bureau, Presidential Delivery Bureau, ni sehemu itakayomsaidia sasa katika ufuatiliaji. Ufuatiliaji ili mambo yaende haraka, kwa sababu tumezoea sisi, na lazima nikiri mimi ni mtendaji, tumezoea tunapofanya jambo lazima aweko mtu atusukume nyuma. Sasa huu ni utamaduni ambao tumekuwa tunao sisi wenyewe, hatuwezi kujisukuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hili ameliona na akaona bora atengeneze huu utaratibu, na ambao tuna matumaini makubwa, kwa sababu huu utaratibu haujafanya kazi hapa tu Zanzibar. Kuna nchi kadhaa ambazo wanatumia, na hata wenzetu wa Tanzania bara wakati fulani walianza kutumia mpango huu katika awamu ya 5, awamu ya 4. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo regularly tunatakiwa tuwe tunalifanya. Kwa hiyo si jambo geni, wenzetu dunia nyingine wanafanya, lakini tunatakiwa lazima tuwe Tuwe na commitment. Bila commitment tutashindwa kufanya kazi na tukadeliver kile ambacho kinatakiwa.
Na sasa mnamwahidi nini Mheshimiwa Rais katika utekelezaji sasa?
Tunamwahidi tutatekeleza wajibu wetu, na pale ambapo tulikuwa tumeteleza tunamwomba tusamehe, isipokuwa atuongoze sasa ili tuende mbele zaidi. Pengine kulikuwa kuna sababu mbalimbali ambazo zilikuwa zimetukwaza kufanya hivyo. Wengine wanasema rasilimali fedha, wengine wanazungumzia maendeleo, yani athari za uviko 19 duniani. Sasa haya ni mambo ambayo yamezorotesha kwa kiasi fulani, lakini na sisi tukiri kama watendaji bado wengi wetu hatujakuwa na serious commitment. Kwa hiyo lazima tubadilike, na tunamwahidi kabisa kwamba sasa tutabadilika, na kwa niaba ya wenzangu tutabadilika na tutamsaidia kufanya kazi ili aweze kutimiza malengo yake ambayo ameahidi kwa wananchi.
Asante, kuna kilichobaki tutakwambia wananchi, maana wananchi ndio ambao wanampa rais stress.
Ninachotaka kusema ni kwamba juhudi za serikali hizi hazitakamilika kama wananchi wenyewe pia hawatotoa mashirikiano. Kwa mfano, serikali inajenga miundombinu ili iwawezeshe wananchi kuweza kuendeleza huduma zao na kadhalika. Lakini kuna wananchi wanaharibu miundombinu. Nitatoa mifano hivi karibuni tumesikia kuna watu wasiojulikana wamekata miundombinu ya taa za barabarani. Sasa serikali imefanya, wananchi wameharibu, wasio waaminifu. Sasa wito kwangu ni kwamba hii ni jahazi ya pamoja, wote tunaelekea mwelekeo mmoja. Serikali, taasisi binafsi, wananchi, lazima tushirikiane. Tusiposhirikiana, maendeleo hayo tunayozungumza hayawezi kufikiwa. Kwa hiyo huo ndio wito wangu mkubwa kwa wananchi.
Asante katibu.
Nakushukuru.